Kwa jina naitwa Wizabulambu Julius, mrakibu msaidizi na ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Mara. Hali ya uokoaji inaendelea vizuri na sasa hivi tunasubiri kuzamisha huko pump kwa sababu hali maji yamekuwa ni mengi. Tukishazamisha tukavuta maji na watu watazama kule chini, maji yatatoka na watu wataendelea na zoezi la uokoaji.
Okay. Mpaka sasa tayari miili mingapi ambayo imepatikana?
Ambayo imepatikana ni miwili kwa jana.
Okay.
Jana.
Sawa. Kuna taarifa zimeenea kwamba kuna mwili mmoja pia umepatikana asubuhi alfajiri. Hiyo taarifa zikoje?
Sio sahihi, sijajua kama kuna mwili umetoka kwa sababu nilikuwepo toka asubuhi, sijauona.
Okay. Okay. Sawa.
Hizo ni habari tu ambazo labda zina kwa watu wakisikia kule mtu katoka wanasema katoka leo, kumbe ameambiwa katoka jana.
Okay.
Kwa hiyo ni namna tu anavyo ujumbe unavyotoka kwa wananchi wa kawaida huku. Wanapokutana na mwananchi mwingine anasema mwili umetoka, nakwambia umetoka, najua ni leo, kumbe ilikuwa ni jana.
Okay. Na kama jeshi la zimamoto mmejipangaje? Maana tunatazama sasa tunaona kama hakuna zoezi lolote ambalo linaendelea.
Tunasubiri pampo. Tatizo ni kwamba kila kitu kinakwenda na teknolojia. Tunao wataalamu wenzetu wa akasia, wataalamu wa madini, wataalamu wa kuzamia. Kwa hiyo wako huko chini wanatengeneza miundombinu ya kuingiza zile pampu ili ziweze kuvuta maji.
Okay. Sawa.
Huwezi ukaruhusu watu wakaingia wakati tayari kule miundombinu imeharibika baada ya lile dongo kuziangukia. Kwa hiyo kwanza miundombinu ifanyike ile baada ya kujaa maji yale. Ikishamalizika basi wakivuta maji watu waruhusiwe kuingia kwenda kufanya research ya kuwatafuta wale wengine ambao bado tunasadikia kwamba bado wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa mkuu, tunakushukuru sana, asante, poleni pia.
Asante, asante.
Haya.
Tunaendelea na zoezi, tutaendelea kuwasiliana kadri itakavyokuwa.